Viongozi wa Kenya Kwanza wameunga mkono msimamo wa Rais William Ruto wa kuwakabili wale wanaoharibu mali ya Wakenya kwa kisingizio cha maandamano humu nchini. Aidha, viongozi hao wakijumuisha Naibu Rais Kithure Kindiki pia wameunga pendekezo la kinara wa ODM Raila Odinga kuwepo kwa mazungumzo ya marika tofauti kama suluhu ya ati ati inayoshuhudiwa hapa nchini. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika hafla tofauti kaunti za Narok, Kiambu na Migori, kama anavyoarifu Gatete Njoroge.
Viongozi wa Kenya Kwanza waliotua kaunti za Migori, Narok na Kiambu wamekosoa upinzani kwa kupinga mapendekezo ya mazungumzo ya marika yote nchini. Viongozi hao wamesema kuna haja ya upinzani kuweka mbele umoja wa taifa na kususia semi za kuwagawanya Wakenya.
Our Prime Minister has asked for a dialogue amongst the generations of Kenyans. Now you are saying that Raila Odinga has no contribution in the politics of Kenya. I want to tell you, my friend, Raila Odinga has not requested you as a tribalist to dialogue with him. He is asking the people of Kenya to dialogue as Kenyans.
Kenya hii haingekuwa mahali imefika kama si Baba Raila Amolo Odinga. Na sisi tunawaambia namna hii, mwaka ya 2027 ile siasa tunataka kumaliza ni siasa ya entitlement Kenya hii.
Wakiendelea na ngoma ya kumpigia upatu Rais Ruto kwa utendakazi wake, viongozi hao wamesema kuna haja ya kutoa nafasi ya pili kwake kuendelea na uongozi.
Rais Ruto akitupatia hiyo pesa ya kujenga barabara, si hata nyinyi mtamwangalia huko mbele jameni? Si itakuwa tu tamu? Itakuwa tu tamu.
Na hii mambo ya uchaguzi sio mambo ya vita. Hii ni mambo ya uongozi. Mwenye anachaguliwa anasaidia, mwenye hajachaguliwa anangojea atachaguliwa siku ingine, ama namna gani jameni?
TVET zetu zinatengenezwa, KMTC ya hapa inatengenezwa, affordable housing inafanyika. Na basi tunauliza, tukiongeza tamu nyingine, si kazi itafanyika kubwa? Na ndio maana tunasema two term.
Sitasimama hapa nirudi tena tuseme maneno ya stima, na tumeambia watu hiyo na hii barabara. Bwana Sunkuli ambaye wewe tunakuheshimu, tumalize hii kitu once and for all.
Pia waliunga mkono semi za Rais William Ruto kutumia nguvu kuwakabili wale aliodai ni wahalifu wanaotumia kisingizio cha maandamano kuharibu mali ya Wakenya. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.